Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Hongereni sana, kwa sababu nyinyi mnaishi kwa malengo, hamuishi kwa matumaini. Tumeona kazi zenu, lakini pia katika kuona kazi zenu, baada ya viongozi wenu kuelezea kwamba fursa mlizonazo, changamoto mlizonazo, lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa mkoa na uongozi wa jiji, kwa sababu nyinyi wenyewe baadhi ya vikundi mmesema kwamba mmekuwa mkifanya nao kazi kwa uzuri sana. Hongereni sana. Pamoja na hayo, mmesema kwamba mna changamoto ya mitaji, mna changamoto ya masoko na kadhalika. Kwa changamoto ya mitaji, mimi nataka niwaambie, sasa hivi serikali yetu imejitahidi sana. Kuna hii mikopo ya 10% 442. Baadhi yetu hivi vikundi inatuhusu, lakini pia hii nataka nitoe rai kwa uongozi wa halmashauri kuona jinsi gani wanaweza wakaunganisha hawa na wadau wengine wa taasisi za fedha, ambao kwa sababu hivi ni vikundi ambavyo vimesajiliwa, vinafahamika kisheria. Kwa hiyo ina maana kwamba ukienda kwenye taasisi zingine, ikiwa kama ni mabenki na taasisi zingine za kifedha, hawa wanakopesheka. Lakini pia kuna wenzetu SIDO pia wanatoa mikopo, wanatoa vifaa, kwa sababu kama wale vijana ambao wamesema kwamba wanatamani kwamba labda wangekuwa wana mradi, wangeweza wakabuni mradi, pengine wanaweza kuwa na mradi wa kukamua mafuta ya alizeti au kukamua tusichukulie mafuta ya alizeti, lakini nimesikia kwamba hata maparachichi nayo kumbe yana mafuta yake na yenyewe yana faida. Hasa vitu kama hivi pia tukiweza tukivifanya kupitia SIDO ni vitu ambavyo vinafanya nini? Vinawezekana. Kwa hiyo maafisa maendeleo ya jamii, hebu muone kupitia kwa mkurugenzi, muone jinsi gani mtakavyoweza kuwasaidia hawa watu. Miradi iko mingi, lakini mjaribu kuwasaidia kuona kwamba wanavumbua miradi gani mingine zaidi ili kusudi waweze kupata tija. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo ambalo nimejifunza hapa kwenu kwamba kwa mfano hawa kina mama ambao wanafanya haya masuala ya utengenezaji batiki, kumbe wao wanaweza wakaanzisha kituo cha taasisi ya mafunzo kwa ajili ya kuwafundisha wengine na wakawatoza pesa kidogo ili kusudi waweze kuwa endelevu. Hivyo vitu vinafanya nini? Vinawezekana. Lakini nilitamani kwa kuwa maafisa maendeleo tunao, hebu sasa maafisa maendeleo muone kwamba hivi vikundi au hizi konga zote mnazisaidiaje, kwamba biashara ziwe zaidi ya hapo, kwamba wengine labda wafanye usindikaji wa mafuta, wengine labda wanaweza, siku hizi kuna hizi chupa za plastic ambazo zimekuwa zikitupwa tu ovyo, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya viwanda vinachukua zile plastic. Kuona jinsi gani kwamba sisi pengine tukapata ujuzi wa kukusanya zile plastic, kuzichakata na kuzipeleka kule viwandani tukapata kipato. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna takataka ngumu. Hebu mimi natamani kwamba tujaribu kupata kujaribu kubuni miradi mbalimbali ili kusudi hawa ndugu zetu waweze kuishi maisha ambayo ni mazuri. Lakini mimi niwapongeze sana kwa kweli, kazi niliyoiona mnaifanya ni nzuri sana kwenye swala la masoko, tuna maafisa biashara, lakini pia kuna nyakati kunatokea maonyesho mbalimbali, pengine maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya Sabasaba Dar es Salaam. Mngeweza mkafanya utaratibu pia na hivi vikundi navyo vikaenda kule kuonyesha kazi zao. Mimi na uhakika kabisa ile pia itakuwa ni njia ya kufanya nini, ya kujitangaza, kuwaunganisha kwenye vikundi mbalimbali vya wafanyabiashara, kwamba sio kwamba kwa kuwa wao wanaishi na virusi nao ni konga wafanye tu kazi za konga. Hapana, hebu muwaunganishe na vile vikundi vingine vya au wanawake au wanaume wafanyabiashara, ili kusudi nao kazi zao ziweze kutambulika na hatimaye waweze kupata masoko. Hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo Mimi kwa kweli na kamati yangu niseme kabisa kwa moyo wa dhati, tumefarijika sana na tumejifunza katika hizi siku mbili. Naamini kabisa ndugu zangu hawezi kukataa. Tumetokea Njombe, leo hii tuko Mbeya, tumejifunza vitu vingi sana. Kumbe ukiwa unaishi na virusi vya ukimwi huhitaji kukata tamaa. Zamani wakati unaingia huu ugonjwa tulikuwa tunaogopa na hata ukimwona mtu, lakini sasa hivi hapa miongoni mwetu kuna mtu atakayejua kwamba fulani anaishi na virusi vya ukimwi? Si mpaka mtu aseme. Lakini na vizuri kwamba sisi tunawapongeza sana, tunawatia moyo kwa sababu mmekuwa wawazi, na maana yake kwamba mmeanza kutumia dawa, kwa hiyo uwezekano wa kuweza kuambukiza wengine haupo. Basi na nyinyi muendelee kutusaidia kuelimisha wengine zaidi, ili kusudi watu wengi zaidi waweze kujitokeza, maisha yaendelee na mambo mengine yote duniani yaweze kufanya nini, yaweze kuendelea. Ukimwi zi, ukimwi zi. Kwa hiyo kama nilivyosema, yale ambayo yako ndani ya uwezo wa halmashauri wenyewe wameshayapokea, kwa hiyo wataweza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na kaimu mkuu wa mkoa, kuna hichi kikundi cha vijana. Kikundi cha vijana nao wamezungumzia changamoto zao. Hebu nao muone jinsi gani mtakavyoweza kuwasapoti na wao, kama hicho hiyo eneo ya saluni, najua mna maeneo hapa mnaweza kuwapa. Mtafutie eneo la kuweka saluni yao ili kusudi waweze kunyoa. Lakini pia na maeneo mengine kama mnaweza mkawapa viwanja, mkawapa yani vile vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia mwisho wa siku waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo vile vitu ambavyo kwa kweli viko ndani ya uwezo naomba vifanyiwe kazi. Baada ya kusema hayo, kabla sijahitimisha, nilikuwa nimesahau kumtambulisha katibu wa TACAIDS. Ni kwamba kwanza naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mbeya kwa mapokezi mazuri, lakini pia tumeona jinsi gani wanavyofanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba swala zima la ukimwi linapungua, maambukizi yanapungua katika mkoa wa Mbeya. Kama tunavyofahamu kwamba katika miongoni mwa mikoa ambayo ina maambukizi ya hali ya juu ni pamoja na mkoa wa Mbeya, lakini tumeona kabisa jinsi gani afua mbalimbali zinavyoweza kujitahidi kwa kuwaelimisha watu waweze kupima kujua afya zao ili kupunguza maambukizi. Lakini sambamba na hilo, wamejitahidi sana kuwabaini wale wote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ili kusudi waweze kutumia dawa, lakini wale ambao hawajajitambua waweze kwenda kupima, na wale ambao wanajua sasa hali zao waweze kutumia nini? Kutumia madawa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ninaupongeza sana mkoa wa Mbeya na viongozi wote ambao wamekuwa wakifanya hii kazi kuhakikisha kwamba wanataka kutokomeza ukimwi. Tumeona katika taarifa zao kwamba zile 90 93 jinsi gani hali inavyokwenda ikipungua. Lakini bado pamoja na hivyo kuna maeneo fulani kuna mkwamo kidogo kwamba kuna sehemu bado maambukizi yanaendelea kidogo. Na tumeona kabisa kwamba vijana kati ya miaka 15 na 24 nao ni kundi ambalo linaanza kuibuka. Sasa tuone jinsi gani tutakavyoweza kuwatengeneza hawa watoto wetu wasiweze kujiingiza katika masuala ya ngono zembe, ili mwisho wa siku sana wao waweze kuwa salama. Lakini sambamba na hilo, tukitoka kwenye 90 93 tunakwenda kwenye zile 95 95 3. Na hiyo pia mimi naamini kabisa tukijipanga vizuri na kwa utaratibu huu ambao wanaofanya na hizi konga jinsi zinavyofanya kazi, na hawa kwenye konga kwamba wameshatambulika na wanajulikana na wanafuatiliwa kwa ukaribu, na wale wengine ambao hawajatambulika ni vizuri wakafahamika ili kusudi wasianze kuendelea kufanya nini, kuambukiza. Kwa hiyo naendelea kuupongeza sana uongozi wa mkoa wa Mbeya, kwa kweli kazi wanaoifanya ni nzuri. Sisi kwetu wajumbe wa kamati imekuwa ni fundisho kubwa sana. Asante sana.
Asante. Labda kwa faida tu ya watazamaji, taja majina yako yote mawili na title yako.
Mimi kwa majina naitwa Fatma Hassan Taufik. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu pamoja na madawa ya kulevya. Mimi ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dodoma. Asante sana.
Taufik, nitaja Taufik mwisho W F.
TFIQ Q Taufik.
Salamu alaykum, nimeona.
Kwa jina ninaitwa Douglas Ambokile Kisunga, ni mwenyekiti wa Konga Mbeya Jiji. Konga yetu ya Mbeya ilianzishwa mwaka 2007, lakini mwisho wa siku nilichaguliwa kuwa mwenyekiti kwenye awamu ya mwaka 2013 mpaka leo. Nashukuru kwamba tunayo maendeleo mengi na shughuli kubwa tunayoifanya Moja ni kuhakikisha kuwa tunazifikia afua zote za UKIMWI katika jiji letu hili la Mbeya. Lakini pamoja na hayo pia tunajikita kwenye shughuli za kiuchumi ili kuinua hali zetu za kawaida. Lakini pamoja na hayo tunajishughulisha na masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo vikundi vyetu vya waviu ngazi ya kata, kuna vikundi ambavyo vinashughulikia na masuala ya kiuchumi, vingine vinafanya shughuli za ufugaji, vingine vinafanya shughuli wa ushonaji, vingine vinafanya kazi ya ufugaji na kadhalika. Hizi ndizo shughuli zinazofanywa na vikundi wezeshi kwenye kata zao. Pengine unaweza ukasema vikundi wezeshi muundo wake ukoje? Vikundi wezeshi muundo wake ni kwamba havizidi watu 15 ili kuepuka msongamano wa kutoelewana. Na hiyo inasababisha wakiwa wachache kujenga hoja ya pamoja na kutetea zile masuala walioyaazimia. Kwa kifupi ndio hayo, tunawakaribisheni sana.
Mimi naitwa Mariamu Haji, ni mwanakikundi cha Tufarijiane. Sisi ni wanakikundi Tufarijiane, tunatengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa mfano kuna hapo, kuna hii mikeka tunasuka kama sisi wanakikundi. Hii mikeka inatusaidia sisi kwa wanakikundi kwa kusuka hii tunauza, inatusaidia kwa wanafunzi wetu kusoma, kwa sababu sisi vipato hamna, ndo kama hivi tukisuka hivi tunauza, tukiuza tunatoa kama ada. Kwa hiyo inatusaidia kwa kweli.
Kikundi hiki na shughuli mbalimbali tunazozifanya. Shughuli hizo, moja, kuna utengenezaji wa unga wa lishe, nadhani hapa kwenye meza kuu mnauona. Huo unatusaidia sisi wenyewe kwa kuwa ni kikundi cha waviu, unatusaidia sana kwenye kuboresha afya zetu. Pili, tuna shughuli nyingine ya ususi wa mikeka. Ndio pili, tunatoa elimu ya lishe kwenye jamii, nao ni moja ya shughuli tunaoifanya. Tatu, tuna changamoto mbalimbali zinazotukuta, lakini changamoto iliyo kubwa moja ni kukosa mtaji wa kuweza kuendeleza hii miradi yetu.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes.